Serikali imejitolea kuhakikisha kuwa wanafunzi milioni 1.2 wanajiunga na shule za Junior Secondary chini ya mfumo mpya wa elimu wa CBC kuambatana na ratiba ya shule mwezi Januari mwaka ujao. Waziri wa Elimu Profesa George Magoha amesema ujenzi wa madarasa 6500 umekamilika na madarasa mengine yanaendelea kujengwa.
Akizungumza huko Mombasa wakati wa kongamano la 25 la chama cha kitaifa cha shule za kibinafsi, waziri wa elimu George Magoha alisema shule za kibinafsi zitaruhusiwa kujenga madarasa ya junior secondary kulingana na uwezo wao. Alisema madarasa 6500 tayari yamejengwa katika shule zote za umma kuhakikisha mpito wa wanafunzi, huku serikali ikijitahidi kukamilisha ujenzi wa madarasa mengine 14,500 kati ya jumla ya madarasa 20,000 yanayotarajiwa kujengwa.
For private schools, we are going to continue to encourage them to start standalone JCC, but also to increase the space in their high schools the way we are doing. And we are inspecting that. And as far as the approval is concerned, we are going to be on the first lane, because I would like, as we get the handover notes are usually very big. I would like my incoming person to have enough number of classrooms for January 2023.
Magoha alisema wizara hiyo inaratibu mipango na taratibu zitakazozingatiwa kutoa nafasi kwa wanafunzi wa gredi ya 7 na katika wiki 3 zijazo itatoa mwelekeo kuhusu swala hilo.
Instructions I have from government are very simple, that we should facilitate you as quickly as possible so that those schools that require to be registered and have conformed should be registered yesterday, so that we can work together as a team and we can be joint team leaders, so that my officers facilitate rather than block.
Waziri Magoha alisema wizara hiyo iliyo chini ya uongozi wa Rais Uhuru Kenyatta imejitolea kutoa elimu bora kwa Wakenya.
Government, as currently constituted, has spent time and resources from the public sector. You have to pay taxes, and those taxes then have to be applied. And I want to give you assurance that as far as the public sector is concerned, we have ensured that there has been no leakage of public money meant for the basic education sector.
Baadaye Magoha alizuru shule za Light Academy na zile za Mary Joy Academy kutathmini maandalizi ya mpito wa wanafunzi hadi shule za Junior Sekondari. Serikali imehakikishia umma ya kwamba katika muda wa majuma matatu yajayo itaweza kutoa mwongozo kikamilifu ya jinsi wanafunzi milioni 1.2 watakaojiunga na darasa la 7 katika mfumo wa imilisi wa CBC mnamo mwezi Januari mwaka 2023. Michael Mwandiga, Darubini, kaunti ya Mombasa.